Hali gani? Karibuni katika taarifa yetu ya habari hapa Azam News. Uko nami Charles Hillary.
Na mimi Rehema Salim.
Tuanze kwa muhtasari.
Yote yule ambaye anatishia usalama wa watoto shuleni, serikali itamshughulikia kwa nguvu zake zote.
Tukio la mwanafunzi kuuawa mkoani Kagera, serikali yasisitiza sheria kuchukua mkondo wake.
Ili sherehe ziandaliwe na Watanzania waje washuhudie uzinduzi wa daraja hili.
Mambo sasa yaiva, ujenzi wa barabara ya juu TAZARA Dar es Salaam kufunguliwa mwezi Oktoba.
Vigogo wawili wa benki ya Posta Tabora watupwa jela miaka 5 kila mmoja, watiwa hatiani kwa utakatishaji fedha.
Na mkanganyiko waibuka kesi ya naibu jaji mkuu Kenya yaamuriwa kusimamishwa, lakini yasikilizwa na itaendelea Ijumaa.
Na waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Profesa Joyce Ndalichako amewataka wananchi kuwa watulivu wakati huu vyombo husika vikiendelea kuchunguza tukio la kupigwa mwanafunzi hadi kufariki dunia mkoani Kagera, huku akiahidi sheria zitachukuliwa kwa mhusika. Kauli ya Profesa Ndalichako inakuja kipindi hiki jeshi la polisi mkoani Kagera likimshikilia mwalimu wa nidhamu wa shule ya msingi Kibeta anayetuhumiwa kumpiga Sperius Eradius aliyekuwa mwanafunzi wa darasa la 5 kabla hajafikwa na umauti. Estabela Malisa anatuarifu zaidi.
Jeshi la polisi mkoa wa Kagera linaendelea na uchunguzi kubaini sababu ya kifo cha mwanafunzi huyo, ambapo waziri wa elimu Profesa Joyce Ndalichako anawataka wananchi kuwa watulivu ili kuipa nafasi vyombo vya ulinzi na usalama kukamilisha kazi yao.
Akilani vikali sana na ni kitendo ambacho hakiakisi matakwa ya serikali. Kwa hiyo naomba niwahakikishie Watanzania, serikali inalichukulia jambo hilo kwa uzito mkubwa, na tayari nimekwisha ongea na mkuu wa mkoa ambaye ndio mwenyekiti wa ulinzi na usalama. Kwa hiyo ni bahati mbaya ambayo imetokea, lakini bahati mbaya hiyo kwa namna yoyote ile isije ikatafsiriwa kama ndio sasa shule sio mahali salama. Shule ni salama kabisa, na yoyote yule ambaye anatishia usalama wa watoto shuleni, serikali itamshughulikia kwa nguvu zake zote.
Baada ya kutokea kwa taarifa ya mwanafunzi wa shule ya sekondari kutoka kule mkoani Morogoro, hapa tumekuja katika taasisi ya Moi kuja kuzungumza na mtoto huyo ambaye kwa amelazwa hapa kutokana na kupigwa na wanafunzi wenzake, na tunazungumza na bibi yake kutokana na yeye ameshindwa kuzungumza kutokana na hali yake ilivyo kwa sasa, na bibi atatuelezea ilikuwaje mpaka akakutwa na matatizo hayo.
Salimu alikwenda kuripoti shuleni ikiwa ni mwaka wa kwanza O level. Baada ya mwezi A level, baada ya mwezi mmoja tu mimi ninakaa Dar es Salaam, yeye ambaye anamlea kule ni bibi yake ambaye ni mdogo wangu mimi. Nikapigiwa simu kama saa 11, ilikuwa siku ya Jumatano, nikaambiwa Salimu ameanguka shuleni na hivi anatoka anatoa mahenge anaitwa hospitali St. Francis. Kwa hiyo mimi nakwenda kumpokea mtoto, bibi yake mdogo. Kwa saa 5 za usiku, saa 6 nikapigiwa simu tena, napata fahamu, lakini sio kama ameanguka, ila amepigwa na wanafunzi wenzie. Kwa hiyo tuko hapo hospitalini tufanye, tumelazwa St. Francis. Nikati nikijiandaa kwenda St. Francis nikaambiwa usije, anahamishiwa Dar es Salaam Moi kwa sababu inaelekea kama amevunjika mgongo. Saa 5 za usiku ndio tukampokea Salimu. Mimi nilikuwa pale Moi, kama ameleta Salimu akiwa amefungwa ile dude la umu na humu anamshusha kwenye gari, wamemwekea kitanda ule ubao ndo amelalia. Kwa kweli nilikuwa sina amani.
Lakini yeye kumuuliza labda taarifa ilikuwaje mpaka wanafunzi wenzake wakampiga?
Anasema kwamba walikuwa wanakula jioni, kwa mwenda kuota moto, sijui kuchemsha maji. Sasa wakawa wamekaa group, unajua wanafunzi wa sekondari. Wakatokea vijana wa scout, wakasema sisi hapa madogo ndio wakubwa kuliko hata mwalimu mkuu.
Tukafanya jambo lote la mwalimu mkuu asifanye nini? Asituingilie. Hata tukimpiga mwanafunzi tunalo sisi ndio wakubwa kwa mwalimu mkuu. Sasa yeye kwa sababu mazingira yale ya kuyazoea kabisa, akasema haiwezekani nyinyi muwe chini ya mwalimu mkuu kwa sababu gani? Basi wakaongea ongea afu wakawa wameacha mazungumzo. Yeye akajua kwamba yameisha. Kumbe yule kiongozi wa scout, sijui Matunde, sijui Matonge, akawa amechukua difu, kwa nini mtoto mdogo atuambie atujibu kitu kama hicho? Siku ya pili yake wanakwenda darasani wakamuita. Kuna anasema kwamba kuna ofisi yao maskauti. Wameenda kwenda kunywa chai, wameweza kunywa chai, wakamtuma mtu kamuita yule dogo. Akaenda pale wakamuita, dogo unaitwa. Ngoja basi ninywe chai, nitakuja. Tunakupa dakika 3. Sasa kwa anavyoniambia sasa mimi sikujua kama bado kuna difu lile neno la jana kusema hamwezi kumtisha mwalimu mkuu. Kufika pale akaambiwa anaitwa ofisini, akaingia akijua kama ni ofisi. Kule akakuta kuna vijana kama 13. Yule walimuita akamfungia cha nje. Akaja mwalimu sasa wa malezi. Yule mwalimu wa malezi ndio kuona kama ameumia, wakamwambia wewe vipi, mimi wamenipiga. Lakini mwalimu akuchukua hatua, wakampeleka hospitali ya pale pale Mahenge. Kwa hiyo nesi wa pale akasema hii kesi kubwa siwezi. Wakamwomba gari ndio akamleta Santa Francis.
Kwa hiyo uongozi wa shule wowote hamjawasiliana mpaka leo?
Uongozi wa shule tuliwasiliana nao ndio walifanya mwalimu mkuu akawapigia wazazi wale watoto, ndio watoa pesa sijui kidogo na shule ya kumleta kumsafisha mpaka kumleta huku. Walipomleta huku tena ndio tena limeishia hapo hapo.
Waziri husika wa elimu unaliambiaje?
Kwa sababu anasema hiyo shule kuna mwanafunzi ambaye amewahi kupigwa akalala siku tatu bweni bila kuamka. Alipata nafuu akarudi shuleni. Alafu naambia walimu wale, je, yule mtoto angekuwa ametoka mkoa wa mbali Kigoma au Bukoba au Moshi, si hata angekufa asingejulikana.
Pia tumezungumza na afisa habari wa MOI Almasi Juma ambaye amesema madaktari wanaendelea na uchunguzi ili kubaini anaumwa nini.
Jopo la madaktari wa upasuaji wa kichwa na mgongo ambao ndo wanamhudumia au kundi la neurosurgery ambao wanamhudumia, of course waliomba vipimo vya awali na baada ya kuomba vipimo vya awali wameomba tena vipimo vingine ili kujiridhisha.
Twende moja kwa moja kwa waziri wa elimu ili aweze kutupa ufafanuzi kuhusiana na tukio hili. Je, kuna hatua zozote zimechukuliwa?
Sijaipata taarifa, lakini kama anavyosema neno langu ni kwamba shule ni mahali salama, hatuwezi kuruhusu awe ni mwalimu, awe ni mwanafunzi, awe ni mtu yoyote kufanya shule sasa zikaonekana mahali sio salama. Kwa hiyo yoyote yule ambaye anahatarisha usalama wa watoto shuleni, serikali itamshughulikia kwa nguvu zote.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema barabara ya juu iliyojengwa eneo la TAZARA Dar es Salaam itafunguliwa mwezi Oktoba mwaka huu na Rais Dr. John Magufuli, na kwa sasa ujenzi wake umekamilika kwa asilimia 98. Ujenzi wa barabara hiyo ya juu umefadhiliwa na serikali ya Japani kupitia shirika la maendeleo la kimataifa la Japani JICA, ambapo leo walikuwa wanafanya ukaguzi wa miradi ambayo wanaisimamia hapa nchini. Nurdin Selemani ana maelezo zaidi.
Waziri Mkuu Majaliwa amefika TAZARA na kupokelewa na viongozi kadhaa kisha kujionea namna ambavyo magari yanapita, huku lengo la ujenzi wa barabara hiyo likiwa limekamilika ambalo ni kumaliza msongamano. Kisha akaenda Ubungo ambapo ujenzi wa flyovers umeshaanza na kisha kakiri ujenzi huu umekuwa ni faraja kwa taifa.
Jambo hili ni la faraja kwetu, na kwa kweli maendeleo haya ni mazuri, na wazo hili ambalo Mheshimiwa Rais alileta na kuridhia kutoa fedha na uanze ujenzi chini ya udhamini wa serikali ya Japani. Na serikali ya Japani wote mnajua ni serikali rafiki na serikali ya Tanzania. Kwa hiyo tumeendelea kukamilisha miradi hii ambayo serikali ya Japani nayo imeweza kutoa mchango wake katika ujenzi wa daraja hili. Kwa hiyo ukaguzi huu ni wa mwisho kujiridhisha tu kwamba sasa tuko tayari kwa ajili ya uzinduzi, na baada ya hapo tutamjulisha Mheshimiwa Rais kwa taratibu zinazofuata ili sherehe ziandaliwe na Watanzania waje washuhudie uzinduzi wa daraja hili. Na kwa hiyo Dar es Salaam sasa abiria watakuwa wanasafiri katika kipindi kifupi sana. Lakini hii pia inapunguza msongamano wa magari yanapotembea, alafu kukwaruzana, kugongana uso kwa uso. Ujenzi huu pia unanusuru, unaondoa kabisa uwezekano wa ajali hizo kutokea.
Baada ya hapo, ukaguzi wa miradi inayofadhiliwa na JICA kaendelea, ambapo ujumbe ukaenda hospitali ya taifa Muhimbili kujionea kituo cha umeme ambacho kimemaliza tatizo la kukatika mara kwa mara kwa umeme hospitalini hapo.
Jangwani huku kwenye majaruba. Kwa hiyo ikitokea mvua zimenyesha, maji yakajaa, tunazima ile line. Kwa kuwa na probability ya Muhimbili kukosa umeme masaa 24 au zaidi. Na kutokana na zile human activities zilizoko kule Kariakoo, kwa sababu ile line inapita Kariakoo. Kuna watu wanajenga magorofa, kuna watu wanashusha mizigo yao, walikuwa wanagonga zile nguzo.
Kwa hiyo unakosekana umeme kwa sababu kule ni mwanzoni na huku alikuwa ni mwisho. Kwa hiyo Muhimbili kwa mwezi walikuwa na uwezo wa kukosa umeme mara mbili au mara tatu kwa siku in average. Lakini saa hizi toka tumeanza kutumia hiki kituo ambacho kina zaidi ya miezi 16 sasa, hatuna interruption yote ambayo imetokea.
Kwa katika mara moja kwa siku Muhimbili tulikuwa tuna uwezo kutumia mafuta kiasi kilichopungua lita 2000, ambayo kwa mara mbili kwa wiki ni kama lita 4000, ukipiga kwa mwezi ni kama lita 16,000 ambazo ni karibu milioni kama 35 kwa mwezi. Sasa hivi gharama yote imepungua. Kwa hiyo tutumie gharama kubwa zaidi ya hiyo.
Vigogo wawili wa benki ya Posta tawi la Tabora wamehukumiwa kifungo cha miaka 5 jela kila mmoja na kulipa faini ya shilingi milioni 100 baada ya mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Tabora kuwatia hatiani kwa makosa matatu kati ya 7 yaliyokuwa yakiwakabili likiwemo la kutakatisha fedha zaidi ya shilingi milioni 700. Katika shtaka hilo la jinai namba 154 la mwaka 2015 liliwahusisha maafisa wawili wa benki ya Posta, meneja na mhasibu, pamoja na mfanyabiashara mmoja wa mjini Tabora aliyetambuliwa kama mteja wa benki hiyo. Juma Kapipi alikuwepo mahakamani hukumu ikitolewa.
Mara baada ya mahakama hakimu mkazi kuwatia hatiani washtakiwa hao watatu, Boas Lunyungu ambaye alikuwa meneja wa benki ya Posta Tabora, mhasibu George Ngatunga na mfanya biashara Humaiya Musoma, wakili upande wa Jamhuri Shadrack Kimaro aliiomba mahakama kuwapatia adhabu kali ili iwe fundisho kwa wengine. Wakili Shadrack Kimaro akaiomba mahakama hiyo itumie kifungu cha sheria ya makosa ya jinai namba 358 kifungu kidogo cha kwanza kuamuru washtakiwa warejeshe fedha walizoiba zaidi ya shilingi milioni 700, na endapo watashindwa kufanya hivyo mali zao ziweze kutaifishwa ambazo zilitamkwa mbele ya mahakama hiyo kuwa ni nyumba pamoja na magari ambazo zimethibitishwa zimetokana na wizi wa fedha hizo. Awali akisoma hukumu ya kesi hiyo, hakimu mkazi mfawidhi Joktan Lushwela alisema mnamo kati ya mwezi Januari 2014 na Julai 2015 washtakiwa Boas Lunyungu, George Ngatunga na Humaiya Musoma walikula njama na kuiba fedha hizo mali ya benki ya Posta nchini kinyume na kifungu cha 384 kanuni ya adhabu. Kwa mujibu wa mahakama hiyo, vigogo hawa wawili wa benki ya Posta Tabora wamekutwa na hatia makosa matatu ikiwemo kutakatisha fedha, huku mfanyabiashara Humaiya Musoma amekutwa na makosa mawili, kula njama na kuiba fedha hizo zaidi ya shilingi milioni 700. Aidha, hukumu hiyo mbali na kuamuru kurejesha fedha hizo, washtakiwa watatumikia adhabu ya kifungo cha miaka 5 kila mmoja na kulipa faini ya kiasi cha shilingi milioni 100 au adhabu zote kwa pamoja. Hata hivyo, wakati washtakiwa hao wanaanza kutumikia adhabu hiyo, bado wangali wanakabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi katika shauri namba 3 la mwaka 2017 linaowahusisha washtakiwa wapatao 16 ambalo jalada lake lipo kwa DPP likisubiri kutolewa maamuzi kama ni kupelekwa kwenye mahakama inayoshughulikia masuala ya ufisadi na rushwa au kuanza kusikilizwa na mahakama hiyo ya hakimu mkazi Tabora. Aidha, katika hatua nyingine, shauri la uhujumu uchumi namba 2 la mwaka 2017 linalohusisha viongozi 6 wa chama kikuu cha ushirika wa wakulima wa tumbaku kanda ya Magharibi WETCU na mfanyabiashara mmoja wa magari kutoka jijini Dar es Salaam, Farazi Yasin Abbas. Kesi hiyo imeendelea tena hapa katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Tabora katika hatua ya usikilizwaji, ambapo mashahidi watano walitakiwa wawasilishe ushahidi wao, lakini hadi tunaondoka katika viwanja vya mahakama ni shahidi mmoja tu ndiye aliyefanikiwa kuwasilisha ushahidi wake. Mimi ni Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Mahakama Kuu Kanda ya Tanga imeahirisha shauri la kupinga kuvuliwa wanachama kwa aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF wilaya ya Tanga Rashid Jumbe pamoja na madiwani wawili wa viti maalum hadi Septemba 3 mwaka huu. Mariam Shedafa ana maelezo zaidi.
Shauri iliyofunguliwa na aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF wilaya ya Tanga pamoja na madiwani wawili wa viti maalum La kupinga kuvuliwa wanachama na chama chao cha CUF limeshindwa kusikilizwa leo hapa katika Mahakama Kuu ya Kanda ya Tanga, na hivyo imepangiwa kusikilizwa Septemba 3 mwaka huu. Naibu msajili wa kesi katika Mahakama Kuu Kanda ya Tanga Francis Kabwe amesema kuwa wanasheria wa serikali wapo kwenye kikao jijini Dodoma, lakini pia kesi hiyo bado haijapangiwa jaji wa kuiendesha, hivyo imepangwa kutajwa tena hapo Septemba 3 mwaka huu. Nje ya mahakama hiyo nikazungumza na mmoja wa mawakili wa upande wa ulalamikaji ambaye amesema kuwa kuna zuio la mahakama ambalo lilitolewa Julai 26 la kuitaka halmashauri isiendeshe uchaguzi katika kata ya Mwanzange ambayo ni ya diwani Rashid Jumbe aliyevuliwa wanachama mpaka pale kesi ya msingi itakapomalizika, huku wakili wa upande wa utetezi anayewakilisha viongozi wa CUF kusema kuwa hoja hiyo haijalenga tume ya uchaguzi ambayo ndiyo inayohusika na masuala hayo ya uchaguzi.
Kwa wakati ule amri inatolewa tarehe 26 mwezi wa 7, hapakuwepo na tangazo la uchaguzi. Maana yake ni kwamba hali iliyokuwepo siku ile amri inatolewa ilitakiwa ibaki vile vile. Kwa hiyo tangazo la uchaguzi linakiuka amri ile. Kwa hiyo taarifa hii tumeamua tuifikishe mbele ya mahakama, na busara yake mahakama imesema kwamba swala hilo litapelekwa mbele ya jaji ambaye atakuwepo siku hiyo.
Wakati oda hiyo kabla haijatoka, nini kilikuwa kinaendelea? Alafu na upande wa pili ni nani ambaye anatahusika na kutekeleza ile oda, ameunganishwa? Ni vitu virahisi tu.
Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.
Bado mpo nasi hapa Azam News tukiwaletea taarifa yetu ya habari ukiwa nami Charles Hilary na mwenzangu Rehema Salim. Usiende mbali, tutarejea baada ya muda mfupi. Mpango wa kukifufua kiwanda cha matairi ya Arusha uko pale pale, serikali yasisitiza. Na wanachuo wavumbua mfumo wa malipo ya kielektroniki kudhibiti mapato vituo vya mabasi. Karibuni tena katika taarifa yetu ya habari ukiwa nami Charles na mwenzangu Rehema. Naibu Jaji Mkuu nchini Kenya, Jaji Philomena Mwilu amefika mahakama ya kupambana na ufisadi hivi leo na kusomewa mashtaka yanayomkabili ya tuhuma za ulaji rushwa baada ya jana kukamatwa na kuachiwa kwa dhamana yenye thamani ya shilingi milioni 5 za Kenya. Jaji wa Mahakama Kuu nchini Kenya, Chacha Mwita, leo asubuhi aliamuru kusimamishwa kwa uendeshaji wa kesi hiyo hadi mwezi Oktoba tarehe 9 mwaka huu, lakini kesi hiyo iliendelea kusikilizwa na imeahirishwa hadi kesho kutwa Ijumaa, ambapo hakimu wa mahakama ya kupambana na ufisadi Lawrence Mugambi ametoa muda huo ili mahakama kuu itoe maelezo yaliyojitosheleza ya kuisimamisha kesi hiyo. Mwilu anayewakilishwa na mawakili 32 aliwasilisha ombi katika mahakama kuu akiomba asijibu mashtaka yanayomkabili katika kesi iliyowasilishwa dhidi yake jana na mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma akidai kuwa anafanyiwa hila. Mashtaka yanayomkabili naibu jaji mkuu Mwilu ni pamoja na matumizi mabaya ya madaraka, ambapo kati ya mwezi Agosti na Oktoba mwaka 2013 anatuhumiwa kujipatia shilingi milioni 12 kutoka benki ya Imperial na kukwepa kulipa kodi. Naibu jaji mkuu Mwilu yuko nje kwa dhamana ambayo ameipata jana. Muda mfupi uliopita nilizungumza na mwandishi wa habari jijini Nairobi, Ali Kauleni, juu ya mwenendo wa kesi hiyo ulivyokuwa leo.
Wenyewe mawakili na wamekuwa, naweza nikasema imekuwa historia nchini Kenya, kesi iliyokuwa na mawakili wengi sana, tunazungumzia mawakili zaidi ya 30, na mwisho wa siku walitaka hii kesi isikizwe kwenye mahakama ya Milimani, manake wakiongozwa na wakili James Orengo. Unakumbuka vizuri sana wakati jaji mkuu David Maraga na jopo lake likiongozwa na huyu Jaji Maraga na majaji wengineo akiwemo naibu jaji mkuu huyu Philomena Mwilu, baada wao kusitisha na kuamuru kwamba uchaguzi haukuwa haki uliofanyika mwanzoni mwa mwaka jana, Rais Uhuru Kenyatta ulimsikia vizuri sana akisema kwamba wakora sita walikana wakamnyima ushindi aliopewa na Wakenya Na akasema we shall revisit. Kwa hiyo hiyo kauli ya kwamba we shall revisit imejitokeza kwenye baadhi ya kesi ambazo zilikuwa zikisikizwa leo. Mawakili wakijaribu kuzungumza wamesema kwamba kesi ya Mwilu ukiangalia ilifanyika kitambo, tunazungumzia karibu miaka 5 iliyopita. Inakuwaje imejitokeza wakati huu na haijafuata mkondo ambao unatakiwa ufuatwe unapokuwa na kesi dhidi ya jaji wa mahakama ya juu, kwa maana ya kubuniwa jopo maalum. Kwa hiyo ulivyosema kwamba pana fununu kama hizo, kuna minong'ono kama hiyo, kuna tetesi kama hiyo, manake muangalie Kalonzo Musyoka, huyu alikuwa naibu mgombea wa urais wa upinzani Raila Odinga, kwamba Kalonzo leo hii alikuwa miongoni mwa mawakili waliofika mahakamani leo hii kumtetea Mwilu, na yeye baada ya kuondoka mahakamani ziliibuka tetesi na minong'ono kwamba labda panachezwa siasa dhidi ya Philomena Mwilu. Kwa hiyo madai kama hayo yapo.
Wakenya wanaitazama vipi kesi hii na wanasemaje?
Tangu amechaguliwa na kupigwa msasa mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji, Wakenya wamemuunga mkono 100%. Kuna makundi kama Ipsos Synovate majuzi amefanya uchunguzi, 60% ya Wakenya wameunga mkono sana vita dhidi ya ufisadi, kamata kamata hizo wameunga mkono.
Bi Philomena Mwilu, naibu jaji huyu wa Kenya, kuweka mawakili zaidi ya 30, hii inamaanisha nini? Kwamba ana hofu pengine huenda katika kesi hii akashindwa?
Kile ambacho kimejitokeza Charles ni kwamba vyombo vya habari nchini Kenya siku ya Jumapili palikuwepo na habari kubwa sana kwenye magazeti kwamba atakujatiwa nguvuni jaji mkubwa sana Kenya, ingawaje hakutaja ni nani, kuonesha kwamba huu mchakato wa yeye naibu jaji kutiwa nguvuni ulikuwa umeanza kitambo. Na baada ya yeye kutiwa nguvuni jana, Philomena Mwilu huyu naibu jaji mkuu alijitokeza kiongozi wa mashtaka ya umma Noordin Haji na akawaelezea Wakenya kwamba ana ushahidi mzito sana wa kumfungulia mashtaka na hata kufungwa naibu jaji. Na yeye baada ya kutoa kauli hiyo ilibidi naibu jaji mkuu Philomena Mwilu kutafuta mawakili wazito sana, akijua kwamba kesi itakuwa nzito. Na ukitaja mawakili ambao wanaitwa mawakili wa mawakili nchini Kenya, leo walikuwepo wakiongozwa na James Orengo. Nakumbuka James Orengo alikuwa kiongozi wa mawakili waliotetea kesi ya upinzani hadi kushinda kwenye uchaguzi mkuu uliopita.
Ni Ali Kauleni huyo mwandishi wa habari kutoka hapo Nairobi akizungumza na Charles Hilary. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ linatarajia kuadhimisha sherehe za kutimiza miaka 54 ifikapo Septemba mosi mwaka huu, huku jambo wanalojivunia ni pamoja na kuaminiwa kwao kwenye utekelezaji wa majukumu ya kimataifa. Mkurugenzi wa habari na uhusiano Kanali Ramadhani Dogoli amezungumza na wanahabari akisema sherehe hizo zitapambwa kwa shughuli mbalimbali ikiwemo usafi pamoja na mazoezi.
Kwa sababu tunafanya usafi katika maeneo yetu pamoja na kucheza na kudumisha uhusiano mwema baina ya jeshi, baina ya wanajeshi na raia. Tunapotekeleza majukumu hayo ya ulinzi wa amani, maana yake tumepata mafanikio makubwa na sifa kubwa imekuwa inarudi kutokana na umahiri wa jinsi ambavyo tulikuwa tunafanya shughuli zetu huko ambapo tunaendelea. Kwa hiyo Umoja wa Mataifa wanatuhitaji sana kwenye shughuli hizo. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo sisi kwa kweli yanatupa faraja, si jeshi tu, lakini pia hata katika Watanzania na wenyewe napaswa kujivunia kwa sifa ambazo zinalirudia jeshi na nchi kwa ujumla.
Ni Kanali Ramadhani Dogoli, mkurugenzi wa habari na uhusiano, Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Wakati umewadia wa kupata utabiri wa hali ya hewa.
Shukran sana Charles pamoja na Rehema Salim. Na mtazamaji, uhali gani, na nikukaribishe katika utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 kuanzia saa 3 ya usiku huu. Jina langu ni Rajab Mbogo.
Ni matarajio yetu kwa usiku wa leo, maeneo mengi yanatarajiwa kuwa ni makavu yakiwa na hali ya mawingu kiasi. Upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani ya kaskazini, hali kadhalika na pwani ya kusini ukitokea kusini mashariki. Katika mikoa ya kanda ya ziwa kunatarajiwa kuwa na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi, huku magharibi katika mkoa wa Kigoma pakitarajiwa kuwa na ngurumo za radi pekee. Hapo kesho, baadhi ya maeneo ya pwani ya kaskazini kunatarajiwa kuwa na mvua nyepesi, isipokuwa katika jiji la Dar es Salaam pekee kunatarajiwa kuwa ni pakavu na vipindi virefu vya jua vinatarajiwa maeneo haya. Maeneo mengine yanatarajiwa kuwa na mvua nyepesi na vipindi vya jua. Hali ya mvua nyepesi pia inatarajiwa kwa baadhi ya maeneo ya mikoa ya nyanda za juu kaskazini mashariki, Arusha, Kilimanjaro pamoja na mkoa wa Manyara. Katika mikoa ya kanda ya ziwa kunatarajiwa kuwa na hali ya ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo, huku maeneo mengi yakiwa na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi, na eneo ambalo linatarajiwa kuwa na ngurumo za radi ni katika mkoa wa Shinyanga pekee. Magharibi katika mikoa ya Kigoma, Tabora pamoja na maeneo ya Sumbawanga kunatarajiwa kuwa ni pakavu Sumbawanga pamoja na Tabora, huku Kigoma pakitarajiwa kuwa na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi, hali kadhalika na vipindi vya jua, na kiwango cha juu cha joto kwa maeneo haya ni joto 30. Singida na Dodoma pamoja na Morogoro kunatarajiwa kuwa ni pakavu na vipindi virefu vya jua vikitarajiwa maeneo hayo. Kiwango cha juu kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 29 katika mkoa wa Dodoma, hali kadhalika na Morogoro. Nyanda za juu kusini kunatarajiwa kuwa na hali ya ukavu, vipindi vya jua, huku kukitarajiwa kuwa na baridi zaidi katika maeneo ya mkoa wa Mbeya, nyuzi joto 9 kuwa ni kiwango cha chini zaidi cha joto katika maeneo haya, na hiyo ni hali ya baridi zaidi kuliko maeneo mengine yote kwa ujumla wake. Tumalizie kwa kuiangalia mikoa ya Lindi pamoja na Mtwara, au unaweza ukasema pwani ya kusini. Maeneo haya yanatarajiwa kuwa ni makavu na vipindi virefu vya jua. Kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia hadi nyuzi joto 32 katika mkoa wa Mtwara. Ni hayo tu kwa usiku huu. Hadi wakati mwingine, nikutakia utazamaji mwema wa Azam News. Naitwa Rajab Mbogo, alamsik.
Ujenzi wa reli ya kisasa waongezewa nguvu kwa mkopo nafuu wa benki ya Standard Chartered. Na uboreshaji wa miundombinu ya uwanja wa ndege wa Kia wachochea ongezeko la ndege na abiria.
Naam, tunawaalika tena katika taarifa yetu ya habari. Serikali inaendelea na mchakato wa kuhakikisha inakifufua kiwanda cha kutengeneza matairi ya magari kilichopo Arusha cha General Tyre, na kwa sasa wanahakikisha mali ghafi inayohitajika inapatikana kwa wingi kwa kufufuliwa mashamba ya mpira. Naibu Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Mhandisi Stella Manyanya amesema watahakikisha kiwanda hicho kinaanza kazi kutokana na kuwepo kwa soko kubwa la bidhaa zake hapa nchini. Mhandisi Manyanya ameyasema hayo akizungumza na mwenzetu Nurdin Selemani, huku akibainisha wanaendelea na juhudi za kuhakikisha uongozi wa kiwanda cha Urafiki unatenda kama ambavyo serikali inataka.
Katika nchi yetu kwa sasa hivi hatuna kiwanda chochote kile ambacho kinatengeneza matairi. Na kwa kiwanda kile cha General Tyre, mambo ambayo tumeweza kufanya mpaka sasa hivi, kwanza ni kufuatilia rasilimali zinazohusika ikiwemo mashamba ya mpira. Kwa sasa hivi tayari tulishafuatilia mashamba ya mpira ambayo yapo kule Morogoro, lakini vile vile ambayo yapo Tanga, na tukaweza kuyaangalia na kuona kwamba mengine yapo kwenye hali nzuri. Lakini wakati huu serikali inaangalia sasa namna bora zaidi ya kurudi katika kuwekeza katika viwanda hiki cha matairi, ikiwemo na kualika wadau mbalimbali kuwekeza katika matairi hapa nchini, kwa sababu Tanzania ni moja ya nchi ambayo ina magari mengi sana. Tuna magari takriban 1,300,000, na ukizidisha mara 4 unaweza kuona unazungumzia matairi karibu 5,000, na yote yanaagizwa kutoka nje. Kwa hiyo hilo ni eneo ambalo kwa kweli tunaamka, tunalala nalo kuona kwamba ifikie wakati tuweze kuhakikisha kwamba tunatekeleza wajibu wetu wa kuwa na kiwanda cha uzalishaji wa matairi.
Kwa namna sasa mlivyo kwa General Tyre na teknolojia imebadilika sana, mnadhani kwamba kitaweza kukidhi Ushindani kulingana na matairi ambayo yanatoka nje ya nchi.
Lakini kwa sababu tuko kwenye hatua za namna gani tunalishughulikia hilo jambo, sitaweza kulizungumzia kiundani, lakini kimsingi niseme tu kwamba kama tunaweza kununua matairi kutoka nje ya nchi na yakatumika hapa nchini, kwa nini yasiweze kutengenezwa Tanzania? Kwa hiyo tunasema kwamba ni jitihada hiyo hiyo ndio itakayotufanya sisi sasa turekebishe kama ni teknolojia. Kwa mfano kwa kile kiwanda cha General Tyre, kwa wakati huo tulikuwa na wale wenzetu ambao ni wa General Tyre ambao hatuko nao tena. Kwa hiyo tunaposema kwamba sasa tunataka kutengeneza tiles, ni pamoja na kuagiza baadhi ya malighafi nyingine kutoka nje, lakini pia kutumia malighafi zilizopo, kutumia hii mipira ambayo inapatikana nchini na kuona kwamba tunatafuta teknolojia ambayo itakuwa ni sahihi katika uzalishaji wa tairi. Hilo ni swala ambalo ni swala linalotugusa sana kwa kweli.
Waziri Mkuu alikwenda katika kiwanda cha Urafiki. Hiki ni moja ya viwanda ambavyo ni vikubwa hapa nchini na vinatoa ajira nyingi, lakini waziri mkuu alionekana kutoridhishwa na uendeshaji wa uongozi. Nini ambacho kinaendelea kuhakikisha kwamba kiwanda hiki basi kinaweza kufikia matamanio na matakwa ya serikali?
Ni sahihi kabisa, katika viwanda ambavyo vina jina kubwa katika nchi hii ni pamoja na kiwanda cha Urafiki. Lakini kama ambavyo jina lake linaitwa Urafiki, ni urafiki kati ya Tanzania na China. Kwa misingi hiyo, kuna sehemu ambazo wanahisa hao tunatakiwa lazima tufikie mahali tukubaliane kwa nini kiwanda cha Urafiki hakiwezi kwenda vizuri zaidi. Kwa hiyo hilo pia na lenyewe lipo katika kushughulikiwa na liko katika hatua za mbali kuona kwamba kiwanda cha Urafiki cha hapa Tanzania kinarudi katika heshima yake ya awali.
Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji, Mhandisi Stella Manyanya. Upotevu wa mapato kwenye vituo vya mabasi hapa nchini huenda ukawa historia kutokana na mwanafunzi mhandisi wa umeme Felix Kitambi anayesoma mwaka wa nne katika chuo cha St. Joseph kuvumbua mfumo wa malipo kwa kutumia njia za kielektroniki. Ujio wa mfumo huo utaondoa kitendo cha watu kupokea fedha mikononi, ambapo pia utawalazimisha wamiliki wa mabasi kuhakikisha kuwa wanakuwa na akaunti ambazo zitakatwa fedha moja kwa moja badala ya kulipa fedha taslimu. Temaluge Kasuga anasimulia zaidi.
Serikali ya awamu ya tano ilikuja na mpango wa kuhakikisha kwamba inafikia uchumi wa kati kuelekea Tanzania ya viwanda, na imekuwa ni kauli mbiu ambao wamekuwa wakisisitiza viongozi mbalimbali wa serikali kuhakikisha hili. Hata vijana wanafanya tafiti, wanatengeneza vitu ambavyo vitaweza kusaidia Tanzania kufikia uchumi wa viwanda. Tunakutana na mmoja tu wa wanafunzi, huyu anaitwa Katambi, yeye ametengeneza mfumo ambao huu hautaleta wizi ama kukwepa ulipaji wa kodi hususan katika vituo vya mabasi ama vituo vya daladala katika sehemu mbalimbali nchini.
Mfumo wetu umegawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza itahusisha na yale magari ambayo yenyewe yanakuwa yanapita sio kwa mara kwa mara, yanapita kwa mara chache. Kwa hiyo mfumo wetu utafanya kwamba kuna kiasi cha pesa ambayo tumeamua kitatumika katika mfumo wetu, ambao atakapolipa geti litafunguka na pesa moja kwa moja zitakusanywa bila kupitia kwa mtu yoyote, kuepusha ubadhirifu na namna yoyote ya kutokupatikana kwa mapato. Hii ni gari letu ambalo hii ndio geti letu la kumfanya mtu aingie au aweze kutoka stendi. Kiasi cha pesa ambacho anachotakiwa ni kutoa ni shilingi 500. Akiweka 500 kwenye system yetu, system itaonyesha kwamba ameshalipa shilingi 500, na baada ya hapo mlango utafunguka kumfanya gari hili liweze kuingia au kutoka wapi? Stendi. Lakini ikitokea mtu huyu amelipa kiwango ambacho ni chini au zaidi ya mfumo huo, basi mfumo wetu utakataa. Huyu amelipa kiasi cha shilingi 100, ni kinyume na utaratibu. Akilipa kiasi hichi, pesa hiyo itarudishwa kuonyesha kwamba pesa hii hairuhusiwi. Lakini hapo yale magari ambayo tumezoea kuyaona yanafanya ruti za kila siku na yanafanya utaratibu wa kila siku katika safari zake, mabasi haya hayatakuwa na mfumo huu wa kulipa mara kwa mara. Mabasi haya yatakuwa na account ambazo yatakapopita kutakuwa na kamera ambayo itaweza kudetect plate number ya basi hilo, na mfumo wa kodi utakatwa moja kwa moja kwenye akaunti fedha ya basi hilo. Utaratibu wote huu utakuwa unaendeshwa na database ambayo itaonekana kwenye screen ya mtumiaji, ambapo kamera hii itakuwa na uwezo wa kunasa plate number, kuidetect. Ikisha detect plate number hiyo, mfumo na taarifa rasmi za namba hiyo Zitakwenda moja kwa moja kwenye system yetu, ambapo system itaonyesha mtu huyu akaunti yake pamoja na plate number yake zitahusianishwa na pesa itakatwa. Projekti yetu hii itasaidia kwa kiasi kikubwa ukusanyaji wa mapato katika maeneo makubwa ya mlunganiko wa magari kama stendi, lakini vile vile itawasaidia halmashauri zetu kupata pesa moja kwa moja.
Maonyesho haya ya sayansi ya chuo cha Mtakatifu Josefu yamefunguliwa na naibu waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, vijana, ajira na watu wenye ulemavu Anthony Mavunde, ambapo ameweka bayana kuhusiana na serikali kuweka mkakati wa kuhakikisha vijana wanaendelezwa kufikia uchumi wa viwanda.
Kwa mpango wa serikali tukasema hatua ya kwanza ni kuyatambua makundi ya vijana. Hatua ya pili ni kutoa elimu. Ni kutoa elimu kwa makundi haya ya vijana na hasa katika eneo la ajira.
Wanafunzi mbalimbali wa vyuo vikuu na sekondari wamekuwa wakifanya maonyesho ya sayansi kuonyesha ubunifu wao kwa umma na serikali ili serikali iweze kutafuta namna ya kuwaunga mkono katika juhudi ambazo wamekuwa wakizifanya kuelekea Tanzania ya maendeleo. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Ningefurahi sana wakimaliza shule vijana hawa, wakimaliza chuo, tuone basi baadaye hivyo ambavyo wanavionyesha vinafanya kazi zaidi.
Kabisa.
Ya, tusiishie tu katika maonyesho. Na benki ya Standard Chartered Group imekubali kuipatia Tanzania mkopo nafuu wenye thamani ya shilingi trilioni 3.3 kujenga reli kwa kiwango cha kisasa SGR kuanzia Morogoro hadi Makutopora, Dodoma. Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango ameyasema hayo Dar es Salaam baada ya kukutana na mkurugenzi mtendaji wa benki hiyo Bill Winters, lengo likiwa ni kuimarisha usafiri katika eneo la ukanda wa maziwa makuu. Dr. Mpango amesema fedha hizo zitasaidia kuharakisha ujenzi wa reli hiyo, huku Winters akibainisha wana imani na serikali ya Tanzania ndiyo maana wameamua kutoa mkopo huo.
Nimemweleza vipaumbele vyetu vya kujenga reli mpya ya kati ya kisasa ambayo ndiyo hiyo wanayotusaidia. Nimemweleza kipaumbele chetu kwa ajili ya kujenga mradi mkubwa wa umeme Mto Rufiji. Nimemweleza pia jitihada tunazofanya kujenga upya shirika letu la ndege, hususan litusaidie sana kuendeleza utalii, maana tuna vivutio vingi sana lakini hatuna uwezo, watalii wetu wanafikia nchi jirani. Sasa tufike mahali tuna ndege za kuwasafirisha moja kwa moja kuja nchini kwetu.
We believe strongly in the capability of Tanzania and the underlying economic potential.
Tuna imani kubwa na uwezo wa Tanzania pamoja na fursa nyingi za kiuchumi ilizonazo kama ilivyoelezwa, na kwamba miradi mingi ya kipaumbele iliyoainishwa itafikiwa.
The history has demonstrated that the country can grow very well, that priorities can be achieved, the priority projects can be completed.
Na tunalo jukumu kama benki kutoa fedha kuchangia katika mipango ya serikali, na tunafanya hivyo kwa moyo wote na kwa uwazi na kwa mapenzi makubwa kama ilivyokusudiwa na kulingana na vipaumbele mlivyojiwekea.
And we think we have a role to play in terms of bringing the financial markets to support the country's plan. And we'll do that as objectively and transparently and dispassionately as we can. Of the plans that you've laid out are reassuring for us.
Idadi ya abiria wanaotumia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA imeongezeka maradufu ya malengo ya awali, hatua ambayo inaelezwa kuchochea ukuaji wa uchumi wa taifa. Hatua hiyo inaenda pamoja na ongezeko la mashirika makubwa ya ndege ya kimataifa yanayofanya safari zake katika uwanja huo. Kupitia kipindi hiki serikali ikatenga euro milioni 39 kuboresha miundombinu ya uwanja huo. Enos Masanja ana maelezo zaidi.
Ni moja ya ndege kubwa zinazofanya safari zake za kila siku katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA. Huko nyuma, mamia ya watalii hasa kutoka barani Ulaya na Amerika walikuwa wakilazimika kutumia uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta nchini Kenya kisha kuingia Tanzania kupitia mpaka wa Namanga kwa kutumia usafiri wa magari madogo ya abiria. Sasa mambo ni tofauti. Uongozi wa kampuni ya Kadco inayosimamia uwanja huo wa ndege inatazama hatua hiyo kama moja ya mambo yenye kuchangia ukuaji wa uchumi.
Ukarabati wa kiwanja huu utaongezea zaidi uwezo wa kuchukua ndege kubwa zaidi, abiria wengi zaidi, kama nafikiri mlivyoelezwa, kutoka abiria 500,000 walikuwa wamekusudiwa kwa kiwanja mpaka abiria 1,200,000 kwa mwaka walikuwa ambao watakuwepo kwa sasa.
Tumepanua uwezo wa maegesho ya ndege ambapo kabla ya upanuzi huo tulikuwa tuna uwezo wa kupaki ndege 5 tu kwa kubwa kwa wakati mmoja. Lakini sasa hivi kwa upanuzi mkubwa ambao tumefanya, Tunaweza kuegesha ndege 11 kwa wakati mmoja, ndege kubwa.
Kuimarika kwa miundombinu na usalama katika uwanja huo pia kunatajwa kuchangia ukuaji wa sekta ya utalii.
Hii inapunguza usumbufu wa wageni kuanza kutoa Dar es Salaam na kuanza kutafuta ndege nyingine za kuwaleta katika vivutio vya utalii ambavyo vikubwa vinapatikana katika ukanda huo wa kaskazini.
Mashirika 12 ya ndege yakiwemo yale ya kimataifa hufanya safari zake kupitia KIA, na harakati zinazofanywa sasa ni kuvuta mashirika mengi zaidi.
Kwa mfano kuna shirika la British Airways, vile vile tunaangalia mashirika ya ndege kama South African Airways, tunaangalia hata Lufthansa, mashirika ambayo yatatuconnect na Europe. Kuna abiria wengi wanaelekea huko, Wajerumani wako wengi huko. Vile vile tunataka kuangalia jinsi gani haya mashirika yaliyokuwepo yanaweza yakakua zaidi yakaongeza frequency. Baada ya kuleta ndege ndogo ukaleta kubwa, tunaita increase capacity.
Zaidi ya watalii milioni 1 wamekuwa wakitembelea Tanzania kila mwaka, na wengi wao wamekuwa wakifika hapa nchini kupanda mlima Kilimanjaro, lakini pia kutembelea hifadhi za taifa za Serengeti pamoja na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ambako kuna wanyamapori lukuki na ambao wamekuwa vivutio muhimu kwao. Enos Masanja, Azam News, KIA.
Uhaba wa walimu wa hisabati nchini unatajwa kuwa sababu ya wanafunzi wengi kufanya vibaya kwenye somo hilo, huku takwimu zinaonyesha katika kipindi cha miaka 10 ni 20% pekee ya wanafunzi ndio wanafaulu somo hilo. Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako ametoa takwimu hizo alipofungua kongamano la 5 la namna ya ufundishaji wa hisabati linaloshirikisha nchi zote barani Afrika. Florian Kaijage anatueleza zaidi.
Kongamano linalofanyika mahususi kwa ajili ya kusaka mbinu za kuongeza ufaulu kwa wanafunzi wanaosoma somo la hisabati linaloonekana mwiba kwa wengi. Waziri wa Elimu anabainisha uhaba wa wataalamu wa hisabati ni moja sababu ya kuporomoka kwa ufaulu, huku akitoa wito kwa walimu wa hisabati kutoa motisha kwa wanafunzi ili waweze kupenda kujifunza.
Kwa sababu wakati mwingine mfumo wa utoaji ile mrejesho, mwalimu mwingine anakuwa na miasira yake, mwanafunzi akiandika akikosea anaweka kosa kuanzia mwanzo wa ukurasa mpaka mwisho. Mwanafunzi akiangalia hata mwisho kesho yake anakuwa yani apati hata ule moyo, inakatisha tamaa. Kwa hiyo walimu tusiwakatishe wanafunzi tamaa katika kujifunza, bali tuwatie moyo, tuwape mrejesho kwamba wanakosea wapi, lakini pia tuwaonyeshe ni namna gani wanaweza wakafanya kuondokana na pale ambapo wanakosea. Kwa hiyo huo ndio wito wangu kwa walimu, kuboresha zaidi namna mnavyotoa mrejesho kwa wanafunzi ambao wanaonekana kutokuwa wanafanya vizuri, hasa katika somo la hesabu ambalo kwa kweli kwa miaka kama 10 iliyopita ufaulu kwa kidato cha 4 kwenye somo la hesabu haujawahi kufika 20%.
Shughuli hii imefanyika Chuo Kikuu cha Aga Khan jijini Dar es Salaam, ambapo mkuu wa chuo pamoja na mmoja wa wahadhiri wakatoa ushuhuda wa mbinu mbadala za kusaidia kuongeza ufaulu.
Vijana au watoto wetu wanakuwa hawana akili. Mara nyingi ni kwamba walimu wengi wanaofundisha masomo kama hawajui njia nzuri za kumvutia mwanafunzi aweze kulipenda lile somo, kuna uwezekano mkubwa wa mwanafunzi kulichukia lile somo, na ukishalichukia somo, kile kinachofundishwa huwezi kukielewa.
Unakuta mifano mingi ambayo imekuwa inatumika huko kwenye kufundisha ni mifano ambayo mtoto hawezi hata kuelewa. Mtoto, kitabu kimeandikwa Uingereza, kitabu kimeandikwa Afrika Kusini, unapomtumia ile mifano kumfundishia mtoto mifano hiyo haifai.
Kongamano hili mbali na kujadili namna ya ufundishaji, pia washiriki watajadili juu ya vifaa vya kufundishia ambavyo vinawazunguka, huku kauli mbiu ikiwa ni ufundishaji mzuri wa hisabati kwa wote.
Wafugaji wa kuku mkoani Manyara wamelalamikia kuwepo kwa dawa feki ya kuku na zilizopita muda wake wa matumizi, lakini zinaendelea kuuzwa kwenye baadhi ya maduka, jambo lililotajwa kuwasababishia hasara, kwani baadhi ya mifugo yao imekufa ama kudhoofika kutokana na matumizi ya dawa hizo. Helen Kawiche anatuarifu.
Baadhi ya wafugaji wa kuku wameiambia Azam News kuwa changamoto ya madawa feki ya kuku hurudisha nyuma jitihada za mfugaji kupata faida na hudhorotesha maendeleo yao.
Yaani utakuta unatumia dawa nyingi, matibabu yanakuwa mengi kwa ajili ya kuku. Kila dawa unayoinunua unakuta haimsaidii ule kuku. Nese kwa mfano kuku anakuwa ana tatizo labda la flu au Magonjwa mbalimbali, anamfanya kuku ananyauka, yani anakuwa hakui vizuri. Sasa utakuta unakwenda kuchukua madawa mengi yanakuwa ni feki. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ya kwanza ambayo inatuvunja moyo sisi wafugaji.
Unaweza kukuta wale wauzaji, umeona, wanazificha zile dawa. Umeona, mteja anapokuja anamuona kabisa kwamba huyu hawezi kusoma na dawa ime expire kwa muuzaji, ili asiweze kupata hasara. Unaweza kukuta anachukua ile dawa aliyoificha anampa mteja.
Kutokana na malalamiko hayo ya wafugaji wa kuku, Azam News imefika kwenye maduka yanayouza madawa ya kuku ili kufahamu undani wa changamoto hiyo.
Kwa hiyo moja kwa moja labda yeye hajafanya utafiti kwamba ni ugonjwa gani, anaenda kununua dawa ambaye labda inaweza kukuta sio ya ugonjwa huo. Na pia mwisho wa siku labda kwenye vipimo vya madawa unakuta hawana elimu hiyo. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo wafugaji wanakutana nazo. Kwa hiyo hizo dawa wakishanunua, mwisho wa siku wanakuta badala ya kwenda kutibu unakuta labda wanazalisha tatizo lingine ambalo pia mwisho wa siku inahitaji tena uchunguzi mkubwa.
Mkuu wa idara ya mifugo halmashauri ya mji wa Babati anakiri kuwepo kwa changamoto ya magonjwa ya kuku ikiwemo mafua, lakini pia anawataka wafugaji kuzingatia matumizi sahihi ya dozi.
Kuhakikisha kwamba kama kuna mifugo yoyote hususan kuku, kwa sababu sisi tuko mjini, wanapoingia pale wanahakikisha wanapata aina zote za chanjo na kwa dozi inayostahili. Na kama ni magonjwa mengine, basi tuna maduka ya madawa ambayo yamesajiliwa, ndo tunawashauri wakachukue dawa, wakanunue dawa pale.
Licha ya mwamko uliopo katika kujiajiri kupitia biashara ya ufugaji kuku, changamoto ya madawa feki ya kutibu kuku inatajwa kudumaza maendeleo ya mfugaji. Helen Kawiche, Azam News, Manyara.
Wanafunzi watatu wa shule ya sekondari ya Mihayo mkoani Tabora wamelazwa katika wodi ya wagonjwa mahututi katika hospitali ya rufaa ya Kitete kutokana na mshituko waliokumba baada ya mabweni ya wasichana katika shule hiyo kuteketea kwa moto jana usiku. Ajali hiyo ya moto ilitokea saa 2 usiku wakati wanafunzi wakijiandaa kulala na kuzua taharuki kwa wanafunzi, ambapo baadhi yao waliopoteza fahamu na kukimbizwa hospitali kutibiwa. Tukio la moto huo limethibitishwa na kamanda wa polisi mkoa wa Tabora ACP Emmanuel Lei, aliyewaambia wanahabari kuwa wanafunzi mbalimbali wa shule ya sekondari ya Mihayo wametibiwa na kuruhusiwa, huku wengine wakisalia hospitali.
Takriban majira saa 2:30 usiku, wanafunzi wakijiandaa kulala baada ya kupata mlo wa jioni, ndipo moto mkubwa ulizuka katika mabweni hayo. Wakati juhudi za kuokoa vifaa vya wanafunzi zikiendelea, baadhi ya wanafunzi wakakumbwa na mshtuko, wengine wakapotewa na fahamu.
Naam, tunamalizia hivi. Kuna vitu ambavyo mtu huweza vikamtokea bila kupangilia. Wapo watu wakati wanapiga pasi nguo na simu ikiita wanajisahau na kuweka pasi sikioni tena ya moto, wakidhani wameweka simu sikioni. Ila katika mapishi
喂，喂，啊，我这过去，我喝半天，我下来面，我这过去。啊，好了好了，我这过去。哎，哟，你来，你手机装里边来，操你！哎，啥时候也给没给你来电话，真气死了！哎，上面呢？哎，你操了嘛！这能吃点吧？操，你我这个。
Bwana alirudisha tena mara pili.
Hakuirudisha, iliteleza ile simu. Ila ilipata taharuki, sasa akastukia simu imerudi tena. Ina katika maji ya moto ya kuchemka, hatari. Basi uwe makini unapopika na simu ikiita, unaweza ukazungumza pembeni kidogo ya chungu. Hasa siku yenyewe umepika pilau. Na tukamilishe taarifa ya habari kwa muktasari.
Yote yule.
Ambaye anatishia usalama wa watoto shuleni, serikali itamshughulikia kwa nguvu zake zote.
Tukio la mwanafunzi kuuawa mkoani Kagera, serikali yasisitiza sheria kuchukua mkondo wake.
Ili sherehe ziandaliwe na Watanzania waje washuhudie uzinduzi wa daraja hili.
Mambo sasa yaiva, ujenzi wa barabara ya juu TAZARA Dar es Salaam kufunguliwa mwezi Oktoba.
Vigogo wawili wa benki ya Posta Tabora watupwa jela miaka 5 kila mmoja, watiwa hatiani kwa utakatishaji fedha.
Na mkanganyiko waibuka kesi ya naibu jaji mkuu Kenya yaamuriwa kusimamishwa, lakini yasikilizwa na itaendelea Ijumaa.
Naam, kwa leo basi taarifa yetu ya habari inakamilika hapa. Tunashukuru sana umekuwa nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Kwa taarifa nyingine ya habari Azam News, usikose kuwa nasi tena kesho panapo majaliwa. Leo ulikuwa nami Charles Hilary na mwenzangu hapa Ahmed Abdallah anaingia punde tu na mshike mshike viwanjani kwa mashabiki wa michezo.
Rehema Salim.
Sisi tunasema alamsiki.
Ili sherehe.